Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Tena nampenda sana.
Amina. Jina lako na ulikotoka kwanza.
Mimi jina langu naitwa Vumilia Saidi, natoka Kongo.
Ndio. Kongo ni kubwa, maeneo gani mami?
Baraka.
Baraka.
Ehe, ndo natoka.
Amina. Karibu.
Baba, ninakufuatilia siku nyingi sana.
Ndio.
Na miezi kama 4 hivi nilikupata kwenye nani? Kwenye mtandao wa simu.
Sawa.
Yaani wakati nilipofika tu kwenye ile nani kusoma hivi, nikaona kama kitu kimenishika.
Ndio.
Kaona kama nimeshikwa na kitu.
Ile unafuatilia kwenye mtandao ukaona ukaniona.
Kwenye ndio nikawa nakufuatilia tu mpaka hivi nakufuatiliaga.
Yes.
Sasa ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa 5 imepita.
Sawa. Aha.
Nilikufuatilia, nilikuwa Kigoma.
Ndio.
Maana nafanya nani biashara kidogo kidogo pale, naishia Kigoma narudi Kongo.
Sawa. Ndio.
Sasa wakati nilipofika pale, ikawa siku nyinyi mko na huduma huku, mlikuwa nani hapa nani ndo wapi Arusha.
Arusha Ndio.
Nikasikia usiku kama nikapata ugonjwa kama wa diabetes, yani ambao sijauonaga. Nikakojoa sana usiku kwenye usiku.
Ndio.
Nilikojoa karibia safari sijui 30.
Oh.
Nikasema Mungu, ni nini imenitokea? Nikapiga kwanza simu, nikatafuta namba kwenye zile simu, kwenye nani hii nani, nikapata namba.
Ndio.
Nikapigia mtu, kukawa mtu akanipokea, nikamwambia tatizo, akasema hebu muombe Mungu na tuna ibada ya siku 3. Ufuatilie hiyo ibada utapona. Alafu nikafuatilia kweli. Nilipokuja asubuhi ile ugonjwa yote ikatoka.
Ile ya kukojoa ikatoka yote.
Ikaisha baba.
Wow.
Nilienda hospitali nikasema Mungu, mimi nimepata ugonjwa wa diabetes. Wakanipeleka hospitali sijiwezi.
Ndio.
Maana nilikojoa sana nikasikia mimi yote nimekauka. Wakaninyanyua wakanipeleka hospitali. Kwenda hospitali kupimwa akasema hauna ugonjwa wowote.
Oh.
Nikasema Mungu upewe sifa. Nikakaa, nikarudi nyumbani. Nilipokuwa nyumbani niko usiku, niko na kufuatilia usiku, nalala na simu yangu, niko na kesha na sikia mahubiri yako.
Ndio.
Nikasikia kwamba usiku naota nimefunguliwa funguliwa kamba kwenye miguu, nimefunguliwa funguliwa kamba nilikuwa nimefungwa.
Oh.
Alafu nilikuwa na tatizo baba, tatizo ambalo ninalo ni la watoto wangu na wa vijana hawa wawili na mdogo, hao wawili wote na ndoo wakubwa wote waka pombe, kunywa pombe na kuiba ndani.
Ndio. Oh. Oh.
Alafu hiyo tatizo ilinisumbua sana, nikawa nimekwazika sana, nikawa na tatizo kubwa sana. Hata kazi nilikuwa natafuta sina nini, havifaulu kabisa. Lakini nilipofika hapa usiku nani jana, safari ya pili tunaingia kwenye kanisa, nikasikia joto limeingia kwenye mwili, nikasikia joto, nikasikia kama uko kwenye uso, mimi yote nawashwa nawashwa nawasha. Na hivyo mwili wote ulikuwa maungo yote yananiumauma, yanauma, yanauma sana. Yaani nikilala jioni mpaka mtoto anipake, anikande na maji ya moto na chumvi ndo nipate usingizi. Lakini nilipofika hapa jana, huduma wa jana, nikasikia mwili wote umejaa joto, nikasikia nimewashwa kwenye uso, nikaona pale pale na ile hewa ya mwili kuumauma maungo yote, nikasikia kwamba mimi nimekuwa mwepesi.
Umerudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mwepesi sana baba.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Sasa niko mwepesi, nakaa na niko vizuri, nasikia niko vizuri sana, wala sisikie matatizo yoyote.
Mpaka sasa uko mwepesi. Nani kakuponya mami?
Nasikia Yesu ameniponya.
Yesu Kristo amekuponya.
Nilisema nitakuja mpaka nije kuonana na mzee Sumbe nipokee uponyaji kutoka kwa Mungu.
Ndio huo umeupokea.
Nimeupokea baba.
Oh.
Nashukuru sana baba.
Yesu ni Baba. Oh. Mungu ni Baba.
Huyu Mungu ni Baba.
Tumshangilie Yesu kwa makofi kabisa.